Fungua huyu mzee, fungua huyu kijana, macho ya kiroho ifunguke. Shida
Jesus, my Lord, we thank you for your angels. As they ascend and descend, that has been sent my Father. We thank you for your good plans upon our lives. We thank you, Father, you are concerned. You are concerned, you are concerned. You are concerned, you are concerned. Unastahili Bwana, unastahili Jehova.
Nataka tuangalie kidogo kuhusu kuvunja laana za mababu zetu, or breaking the ancestral curses. Exodus 12, starting from verse number 1, and I am going to read Exodus 12 verse 1. The Lord said to Moses and Aaron in Egypt, "This month is to be there for you the first month, the first month of the year. Tell the whole community of Israel that on the 10th day of this month, each man is to take a lamb for his family, one for each household. If any household is too small for a whole lamb, they must share one with their nearest neighbor, having taken into account the number of people they are. You are to determine the amount of lamb needed in accordance with what each person will eat." Amen. Verse number 12 nasema kwamba on that same night I will pass through Egypt and strike down every firstborn of both people and animal, and I will bring judgment on the gods of Egypt. I am the Lord. The blood will be a sign for you on the houses where you are, and when I see the blood, I will pass over you. No destructive plague will touch you when I strike Egypt. Na tuombe. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya wema wako na fadhili zako, kwa sababu hata kwa neno lako wewe ni Mungu. Ulituma neno ili tupone, wakati wako umewadia, kwa sababu wewe ni baba yetu. Jehova, ninaomba ya kwamba utaifunua kupitia kwa neno lako, utaponya, utakomboa kupitia kwa neno lako, utatia mtu nguvu kupitia kwa neno lako. Wengine Bwana utawainua kwa viwango mbalimbali, maana wewe ni Mungu. Uwepo wako ufunike hii madhabahu na ukalie juu yangu Bwana, ili napo na neno lako Bwana itakuwa sawasawa na mapenzi yako. Ukanitumie kama chombo chako, wewe ni Mungu. Kila uwezo na mamlaka ya kuzimu iliyoko kinyume na ibada hii na ishusha chini ya miguu yako. Operation yote ya mapepo na majini nasema ya kuzimu na ikata kuanzia sasa. Bwana, tawala peke yako, maana wewe ni Mungu wetu. Kwa jina safi la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini. So katika hiyo kipengee ambacho tunasoma leo, kanisikize vizuri, kwa sababu nataka nitumie tu dakika kidogo na tumalizie. Mle inaongelea juu ya kwamba Musa anaambiwa na Mungu ya kwamba huu mwezi utakuwa mwanzo wa miezi kwako. Ukikumbuka ya kwamba kulikuwanga na miaka ingine, kulikuwanga na miezi ingine, na kulikuwa na nyakati zingine. Hawa Waisraeli ni wale watu ambao kwa miaka around 400 walikuwa utumwani katika mikono ya Farao. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamefungwa, walikuwa wanatumikishwa kazi nzito na Farao, wasijue jinsi ya kufanya. Lakini Biblia inasema ya kwamba hii miaka yote Mungu alikaa kana kwamba haoni, Mpaka ule wakati ambapo alimtokelezea Musa. Wakati mnakumbuka story ya Musa, Musa akiona ile burning bush na akiwa anaogopa, anaambiwa vua viatu vyako, maana mahali ulipo ni patakatifu. So aliposikaribia karibu na kutoa viatu vyake, Mungu anamwambia nimesikia kilio cha Israeli vile wanateseka huko Misri. Bwana Yesu asifiwe. Namwambia nimesikia ile kazi ngumu wanafanyishwa kule. So anamwambia wewe enda uambie Farao ya kwamba aachilie Israeli ili wakuje kuniabudu. Biblia inasema kwamba anauliza Mungu ya kwamba nitaenda kwa Farao namna gani? You can remember the story. Akimwambia ile pepo ambayo uko nayo wewe achilia chini. Na baada ya kuiachilia chini inafanyika nyoka. Kwa Misri wanaitwa wanatengeneza nyoka zao. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa kila mboma, kwa kila maeneo kuna kuanga na ule ufalme uwanga unatembea pale. So Musa alikuwa lazima ahakikishiwe na Mungu ya kwamba anapoenda kwa Farao anatembea na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda anaachilia fimbo yake chini, inafanyika nyoka, na Farao akiita watu wake ama waganga wake na wachawi wanatengeneza nyoka zao. Lakini utofauti ikawa wakati ambapo wanatengeneza nyoka zao, hii ya Musa inameza hii zao. Bwana Yesu asifiwe. So inapomezwa kudhihirisha ya kwamba Musa ile sauti ambayo alisikia ya Mungu akimwambia nimesikia kilio na ninakutuma. Kumbuka walimenyana sana na Mungu akikataa kutumwa, lakini Mungu akamhakikishia hakika nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wowote unaposikia sauti ya Mungu na kulitii, many time tunaanguka mitihani kwa sababu tunataka tufanye mambo vile tunawaza ama vile ambavyo tumesoma pasipo na kuhusisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa kuwa unataka njaa mambo iendelee, lakini jambo la kwanza unahusisha Mungu, hata kule kwa kumuuliza maswali unamuuliza. Amen. Nikana kesi ukienda mbele na kuenda kuharibike, unakumbusha Mungu, nakumbuka hii ya Yesu na Raia. Kwa sababu kwa mfano kama Musa hakuwa amethibitishiwa na Mungu ya kwamba anaenda na yeye, au achawi angalimaliza. Si kweli? Nangi andu uzo ugenzoka waona tando ma kawaida. So ile nyoka ambao Musa alitembea nayo kupitia kwa fimbo ikameza huyu mwingine. Sasa kutoka pale, kumbuka miujiza yote Farao anatenda, Musa anatenda mbele ya Farao. Lakini kile wanatengeneza na yeye Farao na waganga wake wanatengeneza vyao. Mwa Yesu anataka. So ule moyo wa Farao unaendelea kuwa mgumu. Na jinsi ambavyo unaendelea kuwa na mgumu, naye Musa aliendelea kuinquire from the Lord. Kwa sababu from day one, kabla hajaenda huko Misri, alikuwa amesikia sauti ya Mungu. Amen. Hakuna kitu kizuri katika hii dunia kama kutembea ukiwa unatembea na Mungu. Mwa Yesu na ukute ya kwamba ukilala unajua unalala na Mungu, maana unamuita, unamkumbusha Mungu, kumbuka nikianza hii jambo nilikuomba, tulianguliwe, utaniacha, utatembea na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Unamuamsha. So baada ya miujiza yote tisa, Farao akafanya moyo wake kuwa mgumu na akakataa. Na Biblia inasema ya kwamba hii chapter 12 ya Exodus ndio Mungu anamwambia Musa ya kwamba huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Amen. Na kila nyumba ikaambiwa itatafuta mwana kondoo ili ile damu inapochinjwa inapakwa katika ile miimo ya milango. Na Biblia inasema Mungu anamwambia, na wakati nitakapo malaika akipita wa uharibifu anapoona ile damu, akamwambia hakuna malaika wa uharibifu ama wa kifo ataingia katika zile nyumba wako. Bwana Yesu asifiwe. So nikasema kwamba kulikuwanga na miaka ingine na miezi na hii miujiza tisa ambao Farao Musa alitenda mbele ya Farao. Musa anatengeneza maji inakuwa inabadilisha inakuwa damu. Anatengeneza vyura. Anatengeneza vitu tofauti tofauti. Lakini akitengeneza, hata kuna wakati mwingine Mungu aliachilia giza. Ikawa ya kwamba ile giza iko hata inaweza ikaanguswa, ikashikwa. Maana ilikuwa giza totoro. Na Biblia inasema ya kwamba kwa Israeli, huku kwa Wamisri kukiwa na giza totoro, kwa Israeli kulikuwa mchana. Mwa Yesu na Ndio imagine kindu tu.
Giza iko kwa hii kambi ya maadui ni ya kushika, ni zito giza, lakini kwa Waisraeli kambini balama iko bejao eje. Bwana Yesu ndani. Hiyo ni manufaa ya kutembea na Mungu. Sasa Mungu akamwambia Musa, maana Farao amefanya moyo wake kuwa mgumu, akamwambia nena na wana wa Israeli, maana ile nchi kumbuka, imekuwa imebeba laana, imebeba mikosi. Maana jambo la kwanza unaona Farao ako na waganga na wachawi, si ni kweli? Kwa hiyo hao nao imaina ameyo mundu kaneyo walikuanga ndio. So wanapotengeneza hizi vitu, ndio Mungu anaongelesha Musa, anamwambia itakuwa siku ya kwanza, mwezi wa kwanza kwenu, na wakaambiwa wote watafute mwanakondoo katika kile mboma. Ndio ile mboma ile milango yao inapopakwa ile damu, malaika kifo anapokuwa anatembea akiona ile damu asiingie katika zile nyumba akaleta uharibifu. Maana Yesu asifiwe. Katika mboma ambazo ziko tumetoka, unaenda ukute ya kwamba sina historia fulani inakuanga inairudia. Mwa Yesu ndio. Ukute ya kwamba umeokoka watu wende mbo. Mwa Yesu ndio. Like last 2 weeks nilikuwa nikidili na watu wa aina hiyo Kangundo, ambao kuna vijana walikuwa wamezaliwa wakiwa wako na hizo mbu, ambao kwa sababu kulikuwa na babu wawili katika ile kijiji boma ambao walizaliwa wakiwa na mbu. So kizazi kikaanza kuzaliwa kikiwa na mbu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia ile historia ya ile familia unakuta ya kwamba ni mbaya, maana wao kwa sababu ni makuhani wa kuzimu walikuwa wanachinja, wanamwaga damu, wanatoa dhabihu, watolee miungu yao. Mwa Yesu na ndani. Kwa hivyo katika hali ya kuvunja madhabahu ama laana za mababu, jambo la kwanza hawakutumikia Mungu kwa furaha. Mwa Yesu na ndani. Hawa ni watu ambao jamii nyingi ambazo tumetoka kwa zile jamii ambazo husema Ngai atetheesye mundu wingi dada witetheesye. Kwa hivyo Sunday yaende kwa kanisa atoe chochote chochote chochote, lakini katikati ya wiki kuna mahali ameitishwa mbuzi, kuna mahali ameitishwa pesa, apeleke huko. Mwa Yesu na. Bwana Yesu asifiwe. Akwiko umania kana kawathi kaina wa ijaguo ko mabuko nduise kila kibo onemba indululu mumesio chao mumesie Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ndululu mumesio. Lakini huwezi ukasikia sauti wimbo ya aina gani, ya aina yoyote hiyo ikitungiwa mganga. Amen. Kwa sababu kama wale ambao tumewahi enda kwa mganga, unaenda jambo la kwanza akuketishe chini. Au tabia mbe wenda au uzwe mimi. Kwa hilo manda ngoko ya hivi hata. Ndio. Uambiwe kama ni pesa, awali walikuwa wanaitisha 7,777. Katika kitabu cha John chapter 3 verse 16. Biblia inasema for God so loved the world that he gave his only begotten son. For whosoever believes in him should not perish but have everlasting life. Kwa hivyo alipotaka kuokoa ulimwengu alianza mahali. Mwa Yesu na ndio. Kwa sababu amependezwa na kuokoa ulimwengu. Maana Biblia inasema tulikuwa tunaitwa watu wa mataifa mengine. Aliwaza kwa moyo wake akasema tutatoa huyu mwana wetu ambaye ni Yesu Kristo. Amen. Akuwe kama sadaka. So ile sadaka inapotolewa iongee kwa ulimwengu, nika nawe ndiye mundu iki unaikenye ino hata angiwe. Mwa Yesu na ndio. Ndio ukute mlevi anaweza akaokoka. Ndio ukute mtu wa bangi anaweza akafanya nini? Akaokoka. Mwa Yesu na ndio. Ndio ukute hata kama unaweza kuwa umefanya dhambi nyingi namna gani, unaweza ukaokoka. Why? Kuna dhabihu ya inaitwa burnt sacrifice ambayo ilitolewa na Mungu mwenyewe. Na ndio maana wakati mwingine Mungu atakuongelesha. Mungu atakuongelesha. Wewe unataka, ndio maana wanga naambia watu, wewe unataka kwenda kuanzisha biashara. Usiende tu chundu chundu kwa sababu unasikia watu wanafunguanga biashara. Unatangulisha Mungu kwanza. Amen.
Kabla hujaenda kuianzisha, cha kwanza ni kuuliza Mungu, utafanya agano ya dhabihu kiasi gani ili hii biashara, wakati mapepo yanatumwa ya kujie pesa ama ya kufungishe kazi, yanakuja kuna ulinzi. Mweya Yesu na ndani. Unataka kujenga, unaenda ukuta ya kwamba watu wanajenga mijengo mikubwa na kabla haujaisha unasikia mtu amekufa. Sema sio mimi. Kwa jina la Yesu utakuwa. Mwe Yesu na ndani. Lakini popote ambapo hakukuwa na damu, kutoka kwa nyumba ya mfalme mpaka ya mfungwa kulikuwa na kifo. Mwe Yesu na ndani. Tutaponya boma zetu namna gani? Tutaondoa laana za premature death kwa boma, kwa namna gani? Kwa kupitia kwa kufanya agano na Mungu, ili tukavunje agano mbaya za mababu zetu. Mwe Yesu na ndani. Wakati tumeokoka, uanga inahitajika tunainulia madhabahu hii kutetea. Mwe Yesu na ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema, I will bring judgment to gods of Egypt. Ile miungu, mapepo na majini. Ni Yehova anasema nitaleta hukumu. Amen. Nitayahukumu wale watu ambao unalala saa ingine unanyongwa na mapepo. Mungu ndiye anasema nitaleta hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mapepo na hao watawala ambao wanakutawala, Mungu mwenyewe ndiye ana hiyo kitu umejiondoa. Mungu mwenyewe ndiye anasema ya kwamba nitaleta hukumu. Na anasema kwamba the blood will be a sign for you on the houses where you are, and when I see the blood, I will pass over. Say pass over. Amen. I will pass over. No destructive plague will touch you when I strike Egypt. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye anasema I will pass what? Over. Na nitavuka. Na ukuta ya kwamba ulikuwa maybe ufanye ajali. Mungu anaangalia huyu mtu ashafanya agano, inaenda kwa mwingine. Bwana Yesu anasema. Ezekieli anasema kuna watu waliofanya agano na mauti. Wakati ambapo mauti inakuja, inaenda kwa wengine. Are we together? So wakati ambapo as we go to a covenant with God, kinaofuatilia ni ya kwamba ile mambo mabaya, ile janga mbaya, ndio wanga tunaihamisha, tunaipeleka kwa maadui. Wema. Wanga ukulia hii, Musa anafanya miujiza 9. Farao ndathingitha. Wema. Lakini mmoja tu wa sadaka. Farao anawaambia watoke wae. Inakuwa kitu. Si kama unapata kitu. In other words, sadaka ni silaha ya vita. Eh? Mwe Yesu na kwani wakati ambao unaenda unakutana na mtu alikuwa amesoma na unakutana na yeye amekuwa mwenda wazimu. Twazi aegi hata. Twazi aegi wala. Kanoke kwa mundu no kuye. Ainge mama ila wewe mundu nitoketie. Nitokuye ume kuile twazi aegi yete kara. Mwe Yesu na kai. Tuyazi ageti odemba. Tuo sio ile kutolewa kafara ni agano. Tuko pamoja? Hapa kuna mawasiliano, kuna agano. Nitakupatia huyu kama sadaka na mimi nitapokea hiyo na nitaka. Kwa Yesu na kwa hivyo wakati wowote tunaenda mbele ya Mungu, tunafanya agano na Mungu, tunakuwa tunaondoa kilio, tunaondoa mateso,